Yes, Robatizo.
Yes.
Niaje?
Fiti sana.
Habari ya wiki?
Wiki imekuwa very fantastic.
Imekuwa poa.
Imekuwa poa yani kabisa.
Hiyo ni fiti, hata mimi yangu imekuwa poa.
Ehe.
Imekuwa poa.
At least tunaona Mungu anasaidia.
Ah, Mungu ni mwema.
Ukiona leo tunapumua, Mungu anasaidia.
Manze. Mungu ni mkuu.
Yeah.
Si kawaida, unajua wengine wanaona ni kawaida. Manze si kawaida.
Yeah, na kila siku tutajaribu kuambia watazamaji kwamba uhai, hata ukiamka kama una kitu, kama tu uko na uhai, shukuru Mungu tu.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake, juu kuna watu wanalala hospitali nini. Kama uko tu na uhai, shukuru Mungu tu.
Kuna mtu tu si bili yake ukipewa ya 1 hour peke yake.
One hour peke yake unashangaa, ai,
Hii hewa yenye sisi tunapumua bure hapa hivi. Yeye analipia
yeye analipia hiyo oxygen.
hiyo oxygen 1 hour peke yake, bili yake. Sasa ukiwa sawa ni hata changamoto ziko, lakini shukuru Mungu yani.
Shukuru Mungu. Yeah, so wiki hii bado tunawakumbusha tu, yani tunawaletea TBT za kitambo, at least tunawarudisha tu nyuma kidogo, at least tu interact tu na hiyo mtaratara, yani mjue kulikuwa kunaenda aje.
Kidogo tusizame digital sana.
Tusiende digital sana. Unajua watu walisema sisi tumetoka analog tumeenda digital, but pia tunafaa kukumbuka analog kidogo tu.
Digital. Manze, umeongelea story nikakumbuka wazazi wetu, bwana, wazazi wa zile enzi.
Wow. Yaani mi naona ni kama kuna difference ya wazazi wa siku hizi na wa kitambo, ama unaonaje?
Kubwa sana. Kubwa.
Juu unaona wazazi wa kitambo, kwanza ulikuwa unajua kabisa, yani ile ukali ni alikuwa nayo, at least ilikuwa inakumake vitu zenye unafanya unafanya careful, yani unaona. Ukiachwa kwa nyumba unakuwa responsible.
Kabisa.
Yeah.
Alafu ulikuwa hata ukitembea nje, ukiona tu mtu mwenye ni zaidi ya age yako, yani kuna tu heshima fulani ulikuwa umefundishwa huko, mtu kama huyo, kitu cha kwanza vile unafaa umsalimie, akikosoa ukifanya makosa.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Saizi pata mtu mwingine huko nje akifanya makosa alafu atakuuliza wewe ni nani?
We ni nani kwanza?
Unanikataza kama nani?
Unajua wa siku hizi wanajua tu mama yake mzazi ni huyu mwenye alimzaa peke yake. Unajua kitambo tulikuwa na mtu yoyote at least amekushinda umri.
Peke yake.
Huyu alikuwa mzazi wako.
Mzazi. Pata kufanya makosa huko anakushika na kiboko mpaka kwenu. Fika kwenu tena utatandikwa.
Unatandikwa, yaani anakutandika mbele ya mzazi wako real, na bado wazazi watakuongezea.
Wazazi wanangoja aende. Alafu ndo wakushughulikie.
Wazazi wakushughulikie.
Utatandikwa mpaka unatamani asiende. Na yeye ndiye alikuleta kikuchapa.
Asiende.
Asiende.
Talk of that Chaltorize.
Yeah.
Kuna kitu yenye wazazi walikuwa wanafanya kwa kitambo, at least yenye bado unakumbuka, unaona ai, at least hiyo venye walinilea iliniguide, yani unaona.
Yeah.
Like kama kuna vitu kama kwa chakula pia, chakula venye walikuwa wana handle, upande wa wageni wakiwa, yani kuna venye
Chakula. Wakiwa kuna tu sheria tu fulani.
sheria tu kidogo,
Yaani mzazi yako anatembea na wewe. Kuna tu kitu anakuambia, hiyo kitu itatembea na wewe.
Hiyo kitu utakumbuka.
Anakuambia kitu ya kwanza unaambia ukichungulia mtu mzima akioga.
Yeah.
Hey.
Yeah, hiyo ilikuwa makosa kubwa sana.
Unajua unaambiwa nini itafanyika? Alafu sasa una maji tu. Unaona unatembea hivi, unaona mtu anaoga, unachungulia hivi, alafu ile kitu ina ring kwa maji yako.
Unatoka kwa
Mom, unatoka wewe umefunika. Na hakuna mtu mwenye amekuona, unatoka mbio mbio mbio. Sikiza watoto wasikize hizi kitu kama hiyo.
yeah, vitu kama hizo hakuna.
Atakwambia ni uongo.
Yaani kuna vitu tu zenye zilikuwa zina yaani ulikuwa mzazi alikuwa amesha kuona, yani either ulitandikwa kwanza, iko tu kwa akili yako kwamba nikirudia hii makosa same,
Wewe.
nitamalizwa.
Eti unajua mlikuwa mnasaviwa food kama mmekaa chini.
Ehe.
Alafu kule unajua ile kuna ukianza kukula saa zile kumoa ubao, una concentrate kwa chakula.
Mhm. Ehe. Yeah.
Ukianza kushiba sasa ndio swaga za kukaa zinakuja.
Zinaanza kuja, unaanza kuchange position.
Unajua unaanza kukula kama mkono mmoja iko chini hivi, unakula hivi, unabadilisha hivi. Unaambia ukikula mkono ikiwa chini. Alafu walikuwa wanatafuta kenye unapenda. Unajua hiyo time bado wewe ni mdogo, labda unanyonya bado.
Mhm. Mm, yeah.
Alafu naambia ukifanya hivyo katika mabeshte yangu watanichekelea.
Yaani
Yaani Mabeshte yangu wataniona aje? Alafu unatoa mkono mbio. Sasa uko peke yako, si eti kuna mtu unani tu hivi, alafu ile kitu inakuja.
Inakuja tu hivyo.
Napanguza haraka mzuri, sijaweka.
Unapanguza, sijaweka.
Sijaweka.
Yaani kuna masheria tu ndogo ndogo yenye wazazi walikuwa wanatupatianga yenye ina ring kwa kichwa hapo, wanasema si lazima kuwe na wewe.
Si lazima kuwe na wewe. Iko inakuja tu hiyo, unakumbuka tu hivi, unawacha mbio.
Unakumbuka tu unasema ah, unaacha mbio sana.
Na baadhi zilikuwa inasaidia watu sana.
Ilikuwa inasaidia sana, especially mi kama kuna kitu nilionaye inasaidia sana ni saa zile wageni wanakula.
Wewe.
Kulikuwa na sherehe ingine ulikuwa umepewa ama ulikuwa uko na like mgeni anakula. Unajua kitambo ilikuwa wageni wakikula si kama saa hizi tunachanganywa tu pamoja, mtoto anaweza misbehave hapo lakini bado tu wazazi watatulia.
Tulia tu.
Kitambo ilikuwa wageni wamefika kwa nyumba ni time
Mtoto analia kikombe ya mgeni. Alafu mgeni anaambia mpe tu tukupee ingine.
siku hizi umpatie tu tumpatie ingine. Kitambo hiyo ilikuwa inafanyika.
Huyo mtoto angeitwa jikoni. Ita baba kuja, kuja nikupee ingine.
Kuja, alafu unajua kuna kitu kilikuwa inanishangazaga sana. Wazazi walikuwa na discipline nyingine. Akikuita tu jikoni, kuna vile anakuchunaga hivi.
Kupigwa utoe sauti na kule eti pa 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 kumetulia.
Ilikuwa ni kama remote. Unachuna tu kidogo hivi, unapita kwa wageni kwanza tu pole pole, kaa sura, unapigia tu huko nje basi.
Alafu wakiuliza kwa nini nimefanya mtoto nikaa ameanguka.
Ni kama babuka sababu ukiwa poa sana, yani sio discipline ilikuwa inafanyikanga aje.
Juu kutoka umetoka saa.
Yaani mzazi mama tu anakuchuna vile alikuwa anakuchuna, uchungu usikilia hapo. Ukitoka tu kwa wageni hivi, kadista tu hivi, ndio unaachilia duru ile side.
Unajikaza. Ama usipochunwa kulikuwa na nini nyingine ya macho. Nakwambia mother anakuangalia hivi. Anakuangalia hivi alafu kuna kona fulani hapo alikuwa anaweka kiboko. Anakuangalia na anaangalia kiboko.
Anaangalia kiboko huko, hiyo ni Masai tu.
Ya pili ya tatu unajijazia unatoka hapo unajua hapa kukanyaga yenye nitakanyaga mgeni akienda.
Sasa unajua tuko kuchunwa, hiyo kitu nacheka sana, inanifurahisha sana. Ilikuwa like unasikia mzazi anakuambia, nilikuambia usicheze na watoto, usicheze mbele ya wageni. Yaani hiyo kutune tu hivi, amekushika tu hapa ama amekushika tumbo, unanyamazanga tu hivi, unapita kwa wageni, wageni wanaona ka smile, lakini ukitoka hapo
Unajua ile ilikuwa kuna food ilikuwa ndio mkule ni mgeni akikuja.
Yeah, kuna food.
Sasa mgeni amekuja.
Especially kama kuna mkate,
Mgeni amekuja hivyo wakaenda wakabuy bread.
bread.
Wachana bread ya saizi, bread kislice kifinya hivi nakaa. Ile ilikuwa bread.
Kulikuwa na bread, ilikuwa family, wacha family siku hizi yani wameifinya kidogo.
Familia saizi ndio ilikuwa mkate ya kawaida ya kitambo.
Kulikuwa na mkate fulani ilikuwa, kulikuwa na beba ile boflo.
Buffalo. Na ni block.
Kulikuwa na beba ile ya yellow ndio ilikuwa inatoshea ndani. Ni moja peke yake lakini na ni block kabisa.
Na ni block. Mother anaikatia hapo jikoni.
Wacha si.
Alafu vile ilikuwa inakata slice moja size, ukipewa slice moja hiyo time inabeba ya size ngapi?
Ya saizi nikaa inabeba nusu ya saizi.
Inakata hivi.
Ilikuwa tu kuna katiwa tu kamoja kadogo tu.
Unapewa moja, unakaa huko chini.
Hivi tu hii size. Unakaa huko chini na chai yako na turungi yako.
Yako. Alafu wewe unakunywa, tunachungulia meza hivi unaona bado ya meza ni mlima.
Ya meza ni mlima sana.
Unang'ang'ania yako maliza haraka upewe, alafu unamaliza unaanza kuangalia mgeni. Mgeni akichukua kwa sahani na unamsindikiza.
Unaanza kuangalia mgeni. Unamsindikiza hii.
Nakuambia maadha akuone.
Lakini sasa, wamama walikuwa wanajua kudiscipline watu.
Akuone, fanya tu hivyo lakini asikuone. Ama uangalie mgeni, mgeni akupee.
Sasa hiyo ndio ilikuwa yani ilikuwa makosa mgeni akupatie chakula.
Lakini mama asikuone.
Yaani afadhali ibaki alafu baadaye upewe.
Uliomba. Upewe. Hata mgeni akikupea mwambie nimeshiba.
Lakini umeshiba.
Lakini
Hata kama unasikia ubao lakini unamwambia yenyewe nimeshiba juu.
kumbe umeshiba kiboko.
Unajua macho ya mama ilikuwa kali sana. Yaani sasa hajakupiga. Sasa ni Masai tulikuwa tunaonyesha, yani tunaongelea like wazazi wa kitambo hawakuwa wanaanza kudiscipline hata na kiboko. Ilikuwa tu like ukikuona tu na macho hivi.
Macho tu hivi.
Unajua tu leo Leo yenyewe ikualiki kwa nyumba.
Umeangalia mgeni, mgeni akakupea. Hata kunyang'anya, anakuacha tu kule.
Unaanza kuambia mgeni subaki tu siende. Ambia tu mgeni baki. Yaani ulikuwa unaomba mgeni
Juu mgeni akitoka tu hivi.
unasikia kwanza unajua anaanzanga anakwambia nilikuona tu, nilikuona kenye ulikuwa unafanya.
Vita yenye unataka kupigwa kwa hiyo nyumba. Siku hizi umekuwa sijui nini, kuna majina walikuwa wanatumia.
Kuna majina walikuwa wanatumia zingine zile.
Unakula kwa hii nyumba kama mashine mpaka penye umeelekea utatukula.
But hizo discipline, yani hiyo discipline yenye wazazi walikuwa wanatupatia ilikuwa inaweza, si kama saa hizi mtoto anazalilia kikombe ya mgeni hapo.
Ah. Na unaambia mpe tukupe ingine, patie ingine.
Ati upatie tu, utakupatia ingine. Mgeni yani unaona kitambo chakula ya mgeni ilikuwa inawekwa specific, kama ni sahani fulani imewekwa hivi. Mtoto anazalilia saa hizi ibadilishwe.
Sasa unaenda kwa nyumba mzee, umekaa hivi, umepiga story, mzazi ametoka kidogo. Rudi mtu huyo anaanza, "Ah, toka kwetu."
Toka kwetu.
Anatusukuma toka kwetu. Alafu nasikia baba wacha.
Acha tu, huyu ni mgeni wetu, huyu ni mgeni wetu.
Baba wacha. Mgeni pendi anko. Wewe hiyo huyo kwanza jua hiyo wazazi wa kitambo wangengoja mgeni aende.
Aende.
Hiyo yako imevuka mpaka.
Hiyo sasa unaitwanga tu, unaambiwanga unaambia nani hebu kuja nikutume.
Unapelekwa chemba.
Wacha alafu akili kwenda kupotea yangu umefanya makosa. Si akili tu inakupotea, yani akili inapotea kwa sababu umefanya makosa.
Kuja.
Unasema acha nikimbie huko.
Ingia jikoni huko nichukulie sijui nini.
Unakutana na yani kofi ingine.
Unafuatwa huko. Na shida utoe sauti kuisha wewe.
Wewe kuisha sasa.
Hebu utoe sauti mgeni asikie.
Ndio nakwambia hiyo kuchuna ilikuwa professional yani. Yaani ile discipline sasa kwa nafanya zile ilikuwa imeenda kosa ama nini.
Unajua hiyo ilikuwa intro. Tu unapigwa tu intro, mgeni aende tu sasa unatandikwa vizuri.
Mgeni aende sasa hapo.
Sasa ukishapigwa hiyo, uchunwe hiyo vizuri. Nakwambia unaomba Mungu mgeni asiende. Juu unajua tu baada ya mgeni kwenda ama mgeni atoke na mwingine akuje.
Unajua ni mgeni.
Ndio kuwe safe.
Yaani hiyo siku naomba tu wageni wakuwa wanafuatana fuatana hivi.
Juu kanyago itakanyagwa hapo alafu msafiri na madha mmeenda ugenini.
Yeah.
Umekaa hivi. Na madha alikuambia usikule kwa mtu. Alafu
Wewe kielele yako usharukia.
hujaniniwa maji imewekwa hivyo ushanawa hata mjapewa mnawe. So unajua food imeletwa imewekwa kwa table. Haya, umeendea ugali umeweka, mboga imewekwa, umeleta maji. Ule amesema aende maji ya kukunywa ndio kuja nawishe watu. Wewe maji iko huko chini ushaenda kunawa. Nakwambia penye unanawa hapo, kitu nakwambia hebu acha niangalie mama. Unamwangalia hivi maji unaongeleshwa na macho.
Unapata yeye hajakula. Yeye hadi ishara yake tu, yani hajakula, lakini sasa wewe umeshatangulia.
Wacha hata kutangulia, hamjapewa maji mnawe, wewe umeendea maji huko chini. Kuna vile anakuongelesha na macho, unapata tu message kwa macho tu hapa. Unatoka hapo, umekausha mkono, unarudi kukaa chini, unangoja.
Unangoja unasema sasa nini kule au nifanye nini? Jile kuangalia maangalio.
Ujumbe umepata kupitia macho tu, hajatoa sauti. Sasa cheka, hey, hiyo story, lakini wewe hiyo story
Wewe sasa hiyo tu yaani umeanza kutense, unajua hapa leo ni kunoma sasa.
leo. Alafu mnatoka tu hivi, mfiki home kwa barabara. Ili ukataza aje?
Leo acha tu unasikia tu kwanza.
Unaekwa kofi moja kisogo mpaka unaenda hivi nikaa unataka kupepea. Na hiyo time ya kupigwa bado.
Na anakwambia na bado wacha tupige kwa nyumba ndio tuone.
Unaenda bado tupatane kwa nyumba. Tupatane kwa nyumba. Twende tupatane kwa nyumba. Lakini ilikuwa inasaidia.
Ilikuwa inasaidia. At least hiyo discipline ukiona watu wenye waligrow hizo time, at least walikuwa na heshima sana. Yaani kuna vitu tu zingine yenye hauko unaambiwa ufanye. Wewe mwenyewe tu unakuwa tu discipline.
Juu ulikuwa unajua tu makosa kama hii nikifanya kichapo yenye nitapata.
Unajua.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya tu hivyo unakumbuka.
Hey, unajitoa. Ama unaenda kuni hivi, macho ikutane tu hivi, upate hiyo message basi basi.
Unajitoa tu. Unajua leo hapa hapa leo.
Alafu mkitoka hapo unaambia ungejaribu kule, ungenitambua. Unasema Mungu, kumbe nilifanya vizuri kuacha. Sasa hizo ulienda ukanawa kama mjapewa maji, alafu akakuangalia macho ikakutana, ukapata hiyo message ukajitoa.
Ikakutana tu.
Sasa mkienda kwa njia, ungejaribu kule. Wewe ushaiona wakikula kwetu? Ushaona watoto wake wakikula kwetu?
Ndio hiyo sasa. Sasa makosa mzazi, yani wazazi walikuwa wanafanya revenge sana. Yani one day kama kuna mtoto wa huyu mama alikujanga hiyo hapo akakula akachapwa kwao.
Akakula akachapwa kwao.
Wewe unajua tu wewe next usifanye makosa kama hiyo.
Usiaifanya makosa kule huko.
Ama kama alikuja akapewa chakula na akakataa, wewe next usiende na kirere yako unataka kula.
Kama huku nani sasa kula hapa akachapwa. Wewe ndo wa kukula kwa watu. Utalala hata njaa brother. Wewe ndo kule huko kwenye unakulaga.
Sawa sawa. Yeah, sasa imekuwa fiti. Next time pia tuko na story mob tu ya kueleza.
Na wazazi, msiwachilie watoto bana.
Wazazi pia msiachilie watoto hivyo at least. Okay, tujasema kukula kwa jirani ni mbaya ama tujasema kutoheshimu nini ni mbaya, lakini pia inasaidia yani at least unajua
At least mzazi jua kucommunicate na mtoto.
jua communicate na mtoto.
Akifanya kitu kuna vile ukimwangalia hivi anajua tu hapa nimemess.
Hapa nimemess. So hivyo ndo tunajaribu at least to learn hizi vitu.